Daniel, Daniel, Daniel.
Naam.
Ni asubuhi nyingine mme wangu. Umeamka, umetoka kuoga, unavaa nguo zako unaondoka bila hata kunijulia hali mkeo. Hivi una matatizo gani mme wangu?
No, sina tatizo.
Unalo, ila unanificha. Mme wangu, kwa nini lakini?
Baadaye, nachelewa kazini.
Tambua, mwanamke ndiye alichangia kujenga ulimwengu na kuwa muhimu kwako, tena kuitawala nafasi bora ya mama. Nitazame, nipe heshima yangu bila kujali madhaifu yangu. Jaribu kuamini mapenzi ya ng'avu ni pitio la mapenzi ya furaha. Ni wajibu wangu kukulaumu unapochelewa kurudi nyumbani. Ni wajibu wangu. Tazama, mapenzi yamekosa ubora wake.
Kwani umekosa nini hapa ndani?
No baby. Elewa, hisia njema zinajenga taswira ya upendo ulio hai. Nikikutazama napata kujua wajibu wangu. Asilimia kubwa sisi wanawake tumeumbiwa mapungufu, lakini tunajali, tuna mioyo ya huruma, pia tuna mioyo ya ujasiri na uvumilivu uliokisiri. Tazama ninavyokulelea usiku wote. Ni kiasi gani moyo wangu unakupenda wewe na unavyopenda mapenzi yetu. Angalia, nalia kwa ajili yako, machozi yanatoka kwa ajili yako. Hujawakagua watoto wetu siku ya ngapi leo? Unakumbuka mume wangu?
Mbona leo mke wangu umekumbwa na shaka, moyo wako unatapatapa, unaumia? Pole, ila nafsi yako imebeba uongo mwingi. Kuhusu watoto, kesho asubuhi wakiamka, waambie wana baba anayewapenda sana. Tofauti ya upendo, dunia haina furaha yoyote. Maana moyo hujengwa na tamko la heri, yaani anayekupenda awe na kweli ya pendo. Hapo ndo kamiliko la chakula cha moyo hukamilika kabisa. Kuishi pasipo upendo haiko dunia ya hivyo, na tokeo la hivyo ni ulimwengu wa kushangaza. Ficho la mapenzi halipo, Mungu hakuliweka hili. Tazama wanyama wanavyopendana hadharani. Jambo la msingi wote hatupasa tuamini, kupendana ni sehemu inayotulazimu. Muhimu ni kujenga namna ya upokeaji, maana kweli haipo kwenye mapenzi ya sasa. Zamana mapenzi hukwepa na wengi, ndio maana mhusika anastahili kulibeba jukumu lake bila msaada wa mtu mwingine. Nalitamani ulimwengu wote ungejaa kweli, maana kweli ndio lindo la mapenzi yanayodumu kwa usalama. Naweza kutamka lakini nisiwe na uhakika na tamko langu. Pia naweza pokea na nikakosa umuhimu wa kuweka kile nilichokipokea. Masuala ya mapenzi yanaumiza sana na yana majibu ya kuchagua. Ona ninavyokuogopa mpaka nashindwa kukwambia nimekosea, lakini ni kweli nimekukosea. Sahau maumivu, sina tena jingine. Pokea moyo wangu, rejea unambie, Dani, sipendi unikwaze, nitakusikia. Nina mengi kukwambia, Ila neno langu leo kwako, nimechoka kukukwaza na kupenda na sitokuumiza tena. Umekuwa mwanamke bora kwangu kuwahi kutokea. Ubora wako daima ulinifanya nijivunie uwepo wako. Haukuwahi kunikwaza au kuonyesha ishara za kukwazika nami, hasa ukizingatia kipindi chote ambacho tuliishi pamoja. Kupitia wewe nimepata kujifunza mengi, na kikubwa ni ile hali yako ya uvumilivu. Umeifanya akili yangu iamini mapenzi humea na kukua katika shamba lenye rutuba ya uvumilivu na ardhi ya kutokata tamaa. Upendo wako kwangu haukuwa wa mashaka, bali ni ule uhalisia ulioujenga kwenye mapenzi yako, kwamba yapo mapenzi ya dhati kati yetu. Ah, nisamehe mke wangu, nimekukosea sana. I'm sorry. Pumzika kwa amani mama Akidafa. Nimeukumbuka sana upendo wako, upole, ukarimu, na daima naahidi nitazidi kukuombea. All the family tumekukumbuka sana na kushukuru mkuu, na kushukuru mkuu.